Mbili na tisa Bwana aliweza kukutana na moyo wangu. Nilikuwa ni mtu na mapungufu mengi, na Bwana hakuweza kuniacha kwa mapungufu hayo, bali alinikubali jinsi nilivyokuwa, na akaweza kunipatia neema hii ya kuweza kukaa katika nyoyo yake, nikiendelea kutengeneza maisha yangu na Bwana, ili nami niwe mmoja wa wale watakaorithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama mbele yenu, mimi niko tu na ujumbe wa Mungu, sina maneno zaidi ya hayo. Ujumbe wa siku ya leo ni juu ya upendo uliobadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa vizuri katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza mlango ule wa 3. Basi Yohana akiongea juu ya upendo mkuu ambao uliweza kudhihirishwa kwetu wanadamu, hata basi tukaweza kubadilishwa sasa kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunataka kuangalia maneno haya, ni vizuri kujua kwamba maneno haya yalikuwa yanapelekwa kwa kina nani. Maana haya maneno alikuwa ameyaleta katika masikio ya watu wa Mungu ambao sasa wanatembea katika hali ya kuendelea na safari katika ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haya Yohana alitaja ulimwengu, maana wakati aliponena maneno haya alisema ya kwamba hivyo kwa sababu ya upendo huo ulimwengu haututambui, na ni kwa sababu yeye mwenyewe ulimwengu haukumtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ulimwengu ni nini? Maana tunaweza kujiuliza, je, ulimwengu unaashiria ardhi, unaashiria miti, unaashiria wanyama, unaashiria samaki, ama ni nini zaidi katika kifunuo ya kimungu ulimwengu unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 3, mlango wa 3 mstari ule wa 16, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akiongea juu ya ulimwengu alikuwa akimaanisha kwamba amekuja kwa ajili ya mwanadamu. Pale neno ulimwengu linasimamia wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu gani Bwana akaongea juu ya ulimwengu? Wakati wewe mwanadamu ulipokuwa katika dhambi zako, ulikuwa unahesabiwa kwamba wewe ni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi wakati Mungu alipochukua hatua hii, alikuwa anajua kwamba anakuja kuwakomboa wa dunia. Aliwapenda mno wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa jinsi ulivyo, Bwana alikupenda ukiwa na mapungufu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yeye kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao ndani yake juu ya mwanadamu, akaweza kumtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba yeyote atakayemwamini yule mwana wa Mungu, basi huyo aweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukiangalia kwamba upendo ambao Yohana anaongea inaashiria Kristo. Kristo ndiye alikuja kukamilisha upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuangalia katika kitabu kile cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 26 27. Biblia inatuambia hivi: siri iliyostirika tangu zamani sasa imefichuliwa kwa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na siri hii ambayo alikuwa anaongea Mtume Paulo ni siri ambaye huyu siri yule Kristo aliye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuja kufunuliwa kwetu kwamba sasa sisi tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo Biblia inasema hivi katika mlango ule wa 22 mstari ule wa 14.
Biblia inasema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tukiwa jinsi tulivyo sisi tumeitwa tuje karamuni kwa mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati yetu wako wale ambao watachaguliwa, na wale ambao watachaguliwa ni wale ambao wana vigezo za kuweza kumpendeza huyu mwana wa Mungu, ili kwamba wapate nafasi kukaa katika mkono wa kuume Baba Mwenyezi wakati ule atakapotukujia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Musa katika ile mlango wa 33, baada ya Mungu kumwambia Musa, Musa, nitayatenda yale unayoyasema kwa sababu umepata neema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nami Musa ninalijua jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi Mungu akamwambia Musa, mimi Musa, neema rehema zangu zitatembea pamoja nawe, lakini kwamba hutaweza kuniona mimi, maana hakuna mwanadamu anionaye mimi akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitapitisha utukufu wangu juu yako, lakini hutakuwa jinsi ulivyo, maana utukufu wangu hutaweza kuuzuia wewe Musa, nitakuficha katika mwamba. Na wakati mimi Bwana ninapopita, basi nikipita mkono wangu utakuwa juu yako, na wewe utakuwa unaniona nikipita. Mbele yangu hutaiona, lakini utaniona nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno ya Mungu aliyokuwa akamwambia Musa. Na Musa aliambiwa maneno haya kwa sababu gani? Musa, wakati wana wa Israeli walipoasi njia za Mungu, baada ya Musa kupanda katika mlima Sinai, wakati ambapo Musa alikuwa ameenda ili akutane na Bwana wa majeshi, ndio pale Musa anapewa amri za Mungu kuja nazo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Musa akiwa mahali pale, Biblia inasema ya kwamba Musa alikawia kurudi, kama sasa vile Kristo watu wanaona amekawia kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Basi Musa akiwa mahali pale katika mlima ule, akampatia assignment Haruni ambaye alikuwa ni mwanachini wake. Mwanzo Haruni ndiye alikuwa msemaji wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Musa akajua kwamba nimewaacha watu hawa katika mikono mizuri ya mtu ambaye tumetembea na yeye na amejua ahadi zote zile Mungu alizoziweka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vile walivyotolewa Misri, Haruni alikuwa anajua kwamba Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli wasiweze tena kujichanganya kwa sababu watamkasirisha Mungu, kwa kuwa Mungu hawezi kutembea kamwe na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kilitokea ni hivi, wakati Musa akiwa pale juu mlimani, walipokawia sana, basi tunaambiwa wana wa Israeli wenyewe ndio walimwendea Haruni, si ni kiongozi wao? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Haruni, wajua sisi hatujui yale ambayo yamempata Musa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi Musa tunaona amekaa sana na tumekaa mahali hapa pamoja kwa siku nyingi. Sasa sisi tunakuomba kitu kimoja, tutengenezee Mungu, na huyo ndiye atakuwa Mungu ambaye sisi tutasema ametuongoza kutoka nchi ile ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Naye Haruni ni nani? Akawaambia, basi toeni mapambo yenu, yale yaliyo ndani ya bibi zenu, yaliyo ndani ya watoto wenu, yaliyo ndani ya majamaa zenu, muniletee ili mimi niwatengenezee yule Mungu mnayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza kwa makini, ndivyo dunia ilivyo sasa. Yesu ambavyo amekawia kuja, mitindo imeanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Halo, nisikize vizuri. Wakati wale walipomletea mapambo yao yule Haruni, basi tunaambiwa Haruni akawatengenezea ndama mzuri wa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakafurahia, wakapiga shangwe na vigelegele kwa sababu wameona ndama ambaye ni wa dhahabu. Wakasema, sasa huyu ndiye Mungu sisi aliyetutoa katika nchi ya Misri. Basi tunaambiwa Musa akiwa katika pale, Bwana akamwambia Musa, rudi ukawaone watu wako, kwa sababu sasa hivi wameweza kuhalifu sheria yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Na Musa alipokuwa akirudi, Biblia inasema ya kwamba pale Musa alikuwa amepanda na Yoshua mwana wa Nuni. Naye Yoshua akamwambia, ninasikia kelele katika sinagogi, na hiyo ni kama vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa akamwambia, hiyo si vita, hiyo ni kelele za watu kama wanasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa Musa aliposhuka alikutana na hiyo ndama ya dhahabu ambayo ilikuwa imetengenezwa na watu walikuwa wanacheza dansi za kila namna wakifurahia. Hata Haruni mwenyewe akamwinulia madhabahu yule Mungu wa dhahabu. Watu wakaleta sadaka kwa yule Mungu wa dhahabu, kwa sababu walisema huyu ndiye Mungu ambaye aliwatoa nyinyi wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi sasa ambapo Yesu Kristo amekawia kuja, basi kina Haruni ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wenyewe ndio tunawafuata hao kina Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Anakuangalia matatizo yako, anakwambia wewe lete 1 2 3 nikutengenezee miujiza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo ulimwengu umetekwa na kina Haruni. Kuna wachungaji wengi ambao ni kina Haruni sasa wanatembea wakisikiza sera zao, kwa sababu ya watu wenyewe wamechoka kumngojea Yesu. Sasa wanasema sisi tunataka tuweze, wewe Haruni utupatie tumaini ambalo tutakuwa tunaendelea kuliona. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunaendelea kudanganywa, kwa sababu Injili, wana wa Israeli walitaka ile injili ambayo imekuwa blended. Haleluya. Lakini Musa alipokuja ona ndama yule, Biblia inasema ya kwamba alikasirika mno. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi ambavyo wewe ukitenda dhambi, basi tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo hako radhi na wewe. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu umeweza kuhalifu moja wapo ya sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokutana na ile ndama ya dhahabu, tunaambiwa ya kwamba zile mbao alizokuwa amezishikilia alizivunja. Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu ya hasira ilikuja kwa Musa, na katika hasira hiyo tunaambiwa alimchukua ile ndama akamsaga, akamusaga, akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kuwakorogea wana wa Israeli, akawanywesha wenyewe hiyo ndama. Uovu ambao tunautenda watu wa Mungu utaturudia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mapando yale unayoyapanda, tazamia siku moja yatarudi kwako wewe mwenyewe, kwa sababu hayo ndio mavuno yako unayoyatayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Akakoroga ile ndama ya dhahabu na akawanywesha wana wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akamwambia Musa, mimi sitaweza kutembea na watu hawa, nataka uniruhusu tu niliangamize taifa hili lote, kwa sababu hawa nimewaona ni watu shingo ngumu sana, hawataweza kukusikiza wewe. Na wewe Musa, nitakufanya taifa kuu, nitakuinua zaidi ya vile unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Naye Musa akamwambia Mungu, Bwana. Musa alikuwa anaogopa kuchekwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile juhudi kali alizokuwa amezifanya katika nchi ya Misri, kupigana vita vyote, baada ya Mungu kufanya ishara zote hata kuachiliwa, sasa aone watu hawa waliowabeba wamekuja kuangamizwa na Mungu kwa sababu ya shingo ngumu yao, dunia itawacheka. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo ya Mungu ikianza kukuchapa mtu wa Mungu, dunia watakucheka. Haleluya. Ni aibu yako itakuja juu ya aibu. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi Musa pale akamsihi Mungu na akamlilia Bwana sana, hata Mungu akakubali kwamba basi mimi nitatembea nanyi, lakini nitatuma malaika mbele yangu, sitaenda na nyinyi, kwa sababu nikitembea na nyinyi dakika kidogo tu nitawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa anabembeleza wakati huo. Akamwambia Mungu, utaenda na malaika. Musa naye akamwambia Bwana, kama hutatembea na sisi, basi nami sitaweza kutoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa Mungu anamwambia Musa, Nimesikia yale unayoyasema, nitaenda na wewe, lakini utukufu wangu ndio utatembea pamoja na wewe, lakini hutaniona mimi uso kwa uso, kwa sababu hakuna mtu anayeniona mimi akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema nini? Mlango ule wa kwanza mstari wa 11 kwenda 12 inaongea juu ya kwamba huyu Yesu alikuja kwa walio wake, na walio wake basi walimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao walimwamini basi aliwapatia nafasi ya kuwa wafuasi wake, pia wakabadilishwa kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wandugu na wadada, sisi tukiwa jinsi tulivyo, neno limesema vizuri. Sasa sisi tu watoto wa Mungu, lakini haijadhihirika bado. Haijadhihirika nini? Kwamba bado kuna question. Tujichunguze. Tunaitwa watoto wa Mungu sasa, lakini je, wewe katika moyo wako unajijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye Yohana anasema haijadhihirika, lakini tunajua ya kwamba Yesu atakapodhihirishwa kwetu, basi tutabadilika tufanane pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufanana pamoja naye bado kuna kwe. Akaongezea akasema hivi, wale ambao wana matumaini haya basi waendelee kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa ya watu wa Mungu ni kujitakasa, kutakasa njia zetu, matendo yetu, nia zetu, tabia zetu, ya kila kitu katika maisha yetu. Na hatutaweza kujitakasa jinsi unavyoona. Katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 38, Biblia inasema hivi, kesheni mkiomba ili sije mkaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuendelea kujitakasa kwa kuweza sisi kutoa wakfu kwa Bwana kwa maombi na kwa kufunga, kama jinsi ilivyotangazwa mahali hapa kwamba wakati huo ni wa kujinyenyekeza kwa Mungu. Kila mtu anajua mapungufu yake ya vile alivyo katika moyo wake, anajijua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa safi nje, lakini ndani wewe ni mchafu. Ukawa mchafu nje, kumbe ndani wewe ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo vitu viwili, ukiwa mtu wa Mungu unatakikana uwe safi nje na ndani pia kuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kusema mimi usinione hivi, najijua niko msafi ndani, we situdanganye. Sisi wanadamu tunaanza kuangalia nje. Tukiona karakta zako tunakujaji kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kutuonyesha karata zako za maajabu maajabu hapa, alafu naambia mimi bwana niko na roho safi. Roho safi gani? Tuonyeshe kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu anatakikana awe safi nje na ndani pia awe safi. Si yule anasema mimi hata matusi natoa lakini mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako nakwambia mimi usinione hivi. Mimi hata nikirudi natubu kabisa. Nimeongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe badilika, ndani safi, nje. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Haleluya. Halafu walikuwa wale wa nje wasafi tu, wasafi wa nje, hao ndio wanapendwa. Ukiona we mzuri, anavaa vizuri, anavaa mpaka unasema we, hivi alivyo ndivyo yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. We, kumbe ni Mungu wa mwitu. Haleluya. Hao pia wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Biblia inasema ya kwamba waitwao ni wengi na wateule ni wachache, ndivyo tuko hivi sasa. Tumeitwa, tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba shangwe zote tuzimalize hapa. Tuombe, wewe utatoka vile vile na uchafu wako wa ndani, utaenda ukijiuliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukija ndani ya nyumba ya Mungu, tukubali kutakaswa. Takase nia zetu, mienendo yetu, maisha yetu, tumwishie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiriaje?
Uitwe kwamba wakati Yohana akisema maneno haya alisema ulimwengu haukumtambua yeye, na hata sisi pia haututambua. Lakini ulimwengu wewe unaweza fikiria ni nini? Hiyo ni ile mpinga Kristo. Na mpinga Kristo sio wewe utaenda kumpata mbali. Ni mtu unatembea naye, inaweza kuwa familia yako, jamaa zako, watoto wako, mke wako. Trust, usiweze kutrust mtu yoyote. Jiamini wewe mwenyewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata uliye naye unajua anakuwazia nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuita hani tu, lakini ndani kumbe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wewe usikae ukasema naitwa hani, nasikia ananipenda we. Chunga. Siweke trust sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo haya ambayo Yohana anaongea ni kwamba resistance, kuvunjika moyo kwa watu wa Mungu hakutoki mbali, kunatoka kwa wale watu tunatembea nao. Hata ndani ya kanisa tunavunjana mioyo pia, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ulivunjwa moyo na nani? Alikuja mtu kutoka huko akaja kuvunja moyo wako? Ni yule dada yako. Anakukwaza mpaka ukaenda nyumbani, hiyo maombi nimeacha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu unatembea naye, ukifika nyumbani unatupa sema, we, yule ndugu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mjue hiyo. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakushukuru, tunasema ni asante. Na Mungu wa mbinguni, neno lako ni nyundo na upanga. Wacha Mungu liendelee kukata mioyo yetu na nafsi zetu na nia zetu. Matendo yako makubwa yanaendelee kudhihirika katika maisha ya kila mmoja wetu, na utukufu wako Bwana usituache. Tembea nasi tutende mema kwa Yesu Kristo Bwana wetu.